Harmonize kaandika hivi, never been in the studio with him over 4 years. Lo, it's funny that we was waiting for this one music. Another hit in the game this Friday with my brother. Nitacheka sana nikiwaza vipindi tulivyokuwa hata tunaombeana mabaya. Before we know there is God, there is love. Here we go. Guess who? Harmonize anamzungumzia Rayvanny hapa. Na Rayvanny baadaye akatiz ameweka picha ya tembo na chui. Tembo na chui. Unajua tembo ni Harmonize, chui ni Rayvanny. Ni zaidi ya miaka 5 toka watoe ngoma ya Paranawe. Ni miaka 5 sasa hivi. Kwa zaidi ya miaka 4. Harmonize walitoa ngoma ya Paranawe na Rayvanny wakiwa WCB. Hapa tunategemea moja ya kolabo bora na kubwa kutokea kwenye game ya Bongo Flava. A-list ya wasanii Tanzania, Afrika Mashariki. Ni vijana ambao wamelelewa kwenye familia moja, wanajuana vizuri, wametoa ngoma nyuma na ngoma yao ya mwisho inaitwa Paranawe. Paranawe, Rayvanny na Harmonize, Tembo na Jeshi. Tunasubiri kolabo nyingine kubwa na kolabo bora kutokea kwenye game ya Bongo Flava. Wakati wanafanya Paranawe hawakuwa kwenye level hii. Wakati wanafanya Paranawe walikuwa chini ya lebo ya WCB. Wakati wanafanya Paranawe walikuwa hawako matured. Wakati wanafanya Paranawe walikuwa hawajalijua game vizuri. Wakati wako wanafanya Paranawe walikuwa hawajajua biashara ya muziki. Wakati wanafanya Paranawe walikuwa hawajasoma psychology, mashabiki wanataka mziki wa namna gani. Guess what? Now tunaenda kushuhudia ngoma kubwa ambayo wasanii wako matured, wasanii wanaijua biashara ya muziki, wasanii wanajua mashabiki wanataka nini, wasanii wenye mafanikio Tanzania na Afrika Mashariki, wasanii wakubwa A-list Afrika Mashariki. Tunaenda kushuhudia ngoma kubwa sana kama kila mmoja ataproduce 100% ya kile alichojaliwa na Mungu. Wote ni waandishi wakubwa sana. I think baada ya kolabo ya Rayvanny na Diamond tunaenda kushuhudia kolabo nyingine kubwa. Harmonize mara ya mwisho kutoa hit song, ngoma kubwa, ilikuwa ni Single Again. Mara ya mwisho Rayvanny kutoa ngoma kubwa ilikuwa ni Nitongoze. Nitongoze. Basi nitongoze. Yuko na Diamond Platinumz. Harmonize Single Again. Hiyo ndio kweli. Tunaenda kushuhudia kolabo bora na international. Wasanii wanaojua game inataka nini. Wasanii wanaojua mashabiki wanataka nini. At least Harmonize baada ya albamu yake mbovu kuitoa, Rayvanny kolabo yake ya mwisho nzuri ni amefanya na Dayo huu mwaka. Hizi zingine hizi level average za kawaida, hakuna, sio wimbo wa kushtua level ya Rayvanny. Msituangushe. Sisi tuna kazi kubwa sana kwenye hii game ya Bongo Flava. Na watu pekee wa kuibeba game ya Bongo Flava kuipeleka mbele ni nyie. Mnajua game inataka nini. Mnajua biashara ya muziki sasa hivi inataka aina gani ya muziki. Mnajua mashabiki wanataka nini. Mnajua biashara ya muziki in and out. Yaani nyie mshakuwa matured. Hakuna mtu wa kuelekeza jambo. Mnajua nini mnataka. Please msituangushe. Ni kolabo ambayo imesubiriwa over 4 years baada ya Paranawe. Imagine itakuwa ni kolabo ya namna gani? Wote ni waandishi bora, wote ni wasanii wakubwa, wote wasanii international, wanaelekea kuwa wasanii international. Sababu msanii international kuna vitu vingi sana. Unaweza ukatimiza vigezo viwili still bado sio international, mpaka utimize vigezo vyote, kupanda majukwaa makubwa, kufanya ngoma ambazo zinaenda mbali zaidi, zinaikamata dunia, kupiga streaming nyingi, mauzo, pata nakala nyingi za mauzo mitandaoni. Harmonize wimbo international, Single Again. Rayvanny wimbo international, Tetema. Kwa hiyo wote mkiweka alama, kila mtu ana alama zake, kila mtu ana ubora wake. Wote mshawahi kutoa ngoma international.
Wote ndio mnaongoza kwa ngoma zenu kuwa na viewers wengi Spotify. Huyu Single Again, huyu Tetema, zinafuatana. Kwa hiyo wote ni wasanii wakubwa. Si Ijumaa tunategemea kolabo bora ya mwaka. Harmonize umetoa album. Wewe kila mwaka una series ya kutoa album. Album ya awamu hii wewe mwenyewe unajua hii ni hasara. Wewe mwenyewe unajua hii ni hasara. Rayvanny mwaka huu hakuna ulichofanya zaidi ya kolabo ya huu mwaka ya Dayo. Hakuna ulichofanya mwaka huu Rayvanny mpaka sasa hivi. Huo ndio ukweli. Hakuna ulichofanya mwaka huu. Harmonize mwaka huu hakuna ulichofanya. Mwaka huu hakuna ulichofanya. Ngoma zote za kawaida. Nishazungumza kolabo yako na Mario ya kawaida, average. Wimbo average ambao kila mtu anaweza akafanya. Kwa hiyo tunategemea tupate kolabo bora ya wasanii A-list Afrika Mashariki. Rayvanny na Harmonize ndio wasanii ambao at least tuna matarajio kwamba hawa watafika mbali, kwa sababu ndio kwanza wanaanza kwenye game. Harmonize katoa hit ya Single Again imeenda mbali sana, lakini Rayvanny ana connection nyingi international. Kupitia connection za Rayvanny naamini hii ngoma itakuwa ni kubwa. Harmonize umeshafanya ngoma nyingi na wasanii wakubwa kama Bob Shmurda, lakini ngoma yako pekee international ni Single Again. Tunategemea Harmonize hii collabo itavunja ukubwa wa Single Again, kwa sababu Harmonize baada ya kutoa Single Again amestruggle sana kutafuta ngoma ambayo itaifunika Single Again na hajapata. Rayvanny anatafuta nyimbo itakayofunika Tetema, mpaka sasa hivi hajapata. Kwa hiyo tunategemea collab yenu at least itafikia mafanikio ya Single Again na Tetema au kupita kabisa. Sasa mkifanya less ya hizi mtawaangusha mashabiki. Msifanye kolabo kwa sababu ya kumaliza ugomvi wenu. Fanyeni kolabo yenye matunda, fanyeni kolabo kwa target. Wote mnasaidiana. Harmonize na impact yake, Rayvanny na impact yake. Mkifanya kolabo, mkimix, tunataka iwe kubwa kutokana na ukubwa wenu. Kila mtu ananufaika na hii kolabo. Rayvanny ni mkubwa sana nje kuliko Harmonize, lakini kwa Tanzania Harmonize ni mkubwa sana kuliko Rayvanny. Nielewe sentence yangu vizuri hapo. Imagine itakuwa ni kolabo ya namna gani? Siwezi kutabiri, ila nachowaambia, hakikisheni mnaifanyia haki hiyo kolabo. Tunaamini hiyo ni kolabo ambayo itavunja rekodi, sababu nyinyi ni wasanii wakubwa sana. Kitoa kolabo ikashindwa kupita ngoma zenu, tayari ni failure. Kwa hiyo ili muonyeshe kwamba mmeongeza kitu kwenye mziki wenu, kweli mmekuwa matured, hakikisheni hii kolabo ina overtake Single Again, ina overtake Tetema. Isipovuka hapo ni failure, kwa sababu hakuna ulichoongeza. Yaani Harmonize ili uongeze kitu lazima ufanye ngoma kubwa kuliko Single Again. Sasa hivi tunaamini umestuck. Single Again ndio imekufanya wewe ustuck, kwa sababu hakuna ngoma umeitoa kubwa zaidi ya Single Again. The same kwa Rayvanny. Lazima tuambizane ukweli, sio kwa ubaya. Mkitoa ngoma haijawa kubwa zaidi ya Single Again na Tetema, kwa ukubwa wenu mmefeli. Ili msionekane mmefeli kwenye hii collab yenu, lazima hiyo ngoma iwe kubwa kuliko Single Again, iwe kubwa kuliko Tetema. Hapo tutasema Rayvanny anapiga hatua. Kupiga hatua ni kutoka hatua A kwenda hatua B, au kutoka 1 kwenda 2. Kama ulishofika 2 halafu ukawa una drop mpaka 1, ukawa una range kwenye 1, huwezi kuifikia 2 tena, umefeli. Msanii anayepiga hatua ni yule ambaye anafanya ngoma A moja, yuko kwenye level ya pili, anatoa ngoma inaenda level ya 3. Tufanye Rayvanny na Harmonize wako level ya 5 sasa hivi. Collab, ya, I mean, Single Again iko level ya 5 kwa Harmonize, Tetema iko level ya 5 kwa Rayvanny kwenye hatua zao za maisha. Natolea mfano. Tufanye wote wako level ya 5. Ili wapige hatua lazima wavuke 5 ambayo ndio kuna Single Again na kuna Tetema. Lazima wavuke hiyo 5 waende 6 na 7. Kama hujavuka mafanikio ya Single Again, failure. Kama hujavuka pale umefeli, still bado. The same kwenye mpira. Mchezaji anapochezea Ihefu ili aonekane kavuka hatua, Lazima aende Simba, Yanga, Azam na timu zingine. Unaelewa eh? Mchezaji akifunga goli 20, msimu ujao kafunga goli 30, tunaamini kapiga hatua. Ila kama ulifunga goli 20 msimu huu, msimu ujao ukafunga 15, umedrop. Ndio tafasiri yake. Mfano mdogo, Faisal na Aziz Ki wana magoli 20 ngapi? Aziz Ki si 26, si 20 ngapi? Labda Aziz Ki ndio mfungaji bora na magoli 20, mfano tu goli 20. Msimu ujao akivuka magoli 25, tunaamini Aziz Ki kapiga hatua. Msimu ujao akiwa chini ya hayo magoli amedrop. Ndio tafasiri yake. Tunaenda kwa takwimu, kwa numbers. Ndio maana leo watu wanamzungumzia mtu kama Cristiano Ronaldo alikuwa anafunga goli mpaka 40 kwa msimu huu. Messi katika kalenda ya mwaka alishawahi kufunga goli 90. Kalenda ya mwaka mwezi wa kwanza mpaka wa 12 goli 90. Ronaldo alifunga sio 60 na ngapi? Unaelewa? Sasa usipovuka hapo umedrop. Msimu uliopita Haaland alifunga goli 35. Msimu huu kafunga goli 20 na ngapi sio? 25 sio 23. It means ka drop. Nawapa mifano yote hiyo mnielewe nini inamaanisha Rayvanny na Harmonize ku drop. Msifanye collab ili mradi. Fanya collab kwa target. Msifanye tu kwa sababu mmemaliza ugomvi basi tuingie studio. Iwe collab kweli. Ndio kitu ambacho mimi namaanisha. Hapo tunaamini vijana mmepiga hatua. Lakini ikiwa less still bado hamjapiga hatua. Kwa kiukweli big shout out kwa Rayvanny na Harmonize. Mmeamua kuingia studio mfanye biashara. Hiyo ndio faida. Mnafanya beef lakini mkimaliza beef ingie kwenye biashara. Collab yenu ikitoboa ikawa kubwa, business. Mafanikio ya kibiashara. Na inawezekana tukaja kupata bondi mpya ya Rayvanny na Harmonize. Kama ita work, collab yenu ita work, hakikisheni mnafanya collab nyingi. Kama collab hii itafanya kazi, hakikisheni collab zinakuwa nyingi. Kwa mfano Rayvanny na Diamond, collab zao waga zinafanya kazi. Collab zao zinafanya kazi. Tetema ilifungua milango ikawaja Mwanza, ikaja Nitongoze na zingine nyingi. Hit hit. Sasa kama mtaona kolabo yenu inazaa matunda, pigeni kolabo nyingi, mfanye biashara wazee wangu. Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Vanny Boy Rayvanny pamoja na Harmonize, kolabo yenu inakuja bana. Tujui inaitwaje? Si itaitwa Simba, we don't know. Chui, Tembo, Simba. Inawezekana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samiri. Tukutane next time.